Basi fungua moyo wako wazi kabisa kwa furaha, twende tukamwimbie Bwana nyimbo za tenzi.
Nakutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Mwite Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Mfariji peke yako, sina mwingine wala duniani pote, Bwana mwingine. Mwite Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Basi tuombe kwa ajili ya kufungua ibada yetu. Baba, tunakushukuru uketie mahali pa juu. Tunasema asante kwa wakati huu tena. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo Bwana umeweza kutupa. Baada ya leo Bwana, mkono wako tukauone, uwezo wako Bwana tukauone mahali hapa. Tunaanza Bwana kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Amen. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumuinue juu tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Hata Yesu alisema, kesheni mkiomba ili msije mkaingiwa majaribuni. Hata Yesu alisema, Duniani. Usisinzie, ndugu yangu, umuite Bwana kama Bwana. Majaribu yanakuja mbele yako, umuite Bwana akushindie. Usisinzie, umuite Bwana kama Bwana. Majaribu yanakuja mbele yako, umuite Bwana akushindie.
Nitashinda,
Nitashinda haya majaribu, ipo siku nitashinda, nitashinda,
nitashinda haya majaribu, ipo siku nitashinda. Bwana anasema na mimi ndani ya moyo wangu, mwanangu jipe moyo, ipo siku nitakubariki. Bwana anasema na mimi ndani ya moyo wangu, mwanangu kaza buti, ipo siku nitakuinua. Bwana anasema na mimi ndani ya moyo wangu, mwanangu jipe moyo, ipo siku nitakubariki. Bwana anasema na mimi ndani ya moyo wangu, mwanangu kaza buti, ipo siku nitakuinua, nitashinda,
Nitashinda, nitashinda
haleluya, nitashinda Yesu,
haya majaribu, ipo siku nitashinda,
ipo siku najua nitashinda,
nitashinda,
oh, nitashinda
nitashinda
Baba,
haya majaribu, ipo siku nitashinda.
ipo siku nitashinda. Haijalishi huduma yangu inapigwa vita, ipo siku Bwana wangu atanishindia. Haijalishi nadharauliwa kiasi gani mimi, ipo siku Bwana wangu ataniheshimisha. Haijalishi maisha yangu ni magumu, oh, oh, oh. Ipo siku Bwana wangu ataniinua. Haijalishi huduma yangu Atanishindia. Haijalishi nadharauliwa kiasi gani mimi, ipo siku Bwana wangu ataniheshimisha. Haijalishi maisha yangu ni magumu, oh, oh, oh. Ipo siku Bwana wangu ataniinua. Hey, ninajikongoja taratibu, namwamini Mungu yuko upande wangu mimi, siwajali wanadamu wanasema nini juu yangu mimi. Namwamini Mungu yuko upande wangu mimi, ninajikongoja taratibu, oh. Namwamini Mungu yuko upande wangu mimi, siwajali wanadamu wanasema nini juu yangu mimi. Namwamini Mungu yuko upande wangu mimi.
Nitashinda,
Haleluya,
nitashinda
Yesu.
haya majaribu, ipo siku nitashinda, nitashinda,
Najua nitashinda Baba
nitashinda
Yesu,
haya majaribu, ipo siku nitashinda.
ipo siku nitashinda.
Nasema asante Bwana kwa siku ya leo.
MMP Classic.
Nasema asante Bwana kwa siku ya leo. Wengine hawakuiona, mimi ni nani? Nasema asante Bwana wangu Yesu kwa siku ya leo. Wengine hawakuiona, Bwana wangu mimi ni nani? Nasema asante Bwana kwa siku ya leo. Wengine hawakuiona, mimi ni nani? Wapo leo wanapumua kwa mipira na wengine muda huu wamekata roho. Mimi ni nani Bwana, leo ni hai. Nani akina nani leo si hai. Tuimbe, tunasema asante.
La kushindikana. Ngoja niseme ukweli, kwa Mungu yote yatawezekana. Kimtegemea yeye, hakuna jambo la kushindikana. Nilipata ugonjwa, ugonjwa huo ulinitesa sana, madaktari kupima, ugonjwa hukuweza kujulikana. Nilikata tamaa, tumaini kupona sikuliona, nikainua macho nikiamini Mungu ananiona, nikamlilia Mungu, Mungu wa Isaka na Yakobo, nikamlilia Mungu, Mungu wa Kanyanya na Elia, nikamlilia Mungu, Mungu wa Isaka na Yakobo, nikamlilia Mungu, Mungu wa Kanyanya na Elia. Baba, kama ni mapenzi yako Mungu naomba unichukue, kama si mapenzi yako Mungu naomba uniokoe, kama ni mapenzi yako Mungu naomba unichukue, kama si mapenzi yako Mungu naomba uniokoe. Mungu wangu si kiziwi, na tena Mungu wangu si kipofu, mateso yangu kaona, maombi yangu akayasikia, akatenda muujiza, tumaini kupona likarejea. Nikainua macho, nikasema asante na kushukuru. Asante Yesu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, mimi nitaimba asante Yesu, sifa zako watu wakujue, unaniponya ugonjwa wangu. Ni jambo gani unalo mdali na kusumbua, umeeleza wangapi lakini hawakukusaidia. Ujue mwanadamu sio Mungu, useme kila kitu ataweza, japo ataweza yeye, mengine atamwachia Mungu. Mungu hajawahi shindwa, kamfufua rafiki Lazaro, nira yake ni nyepesi, mizigo yako atakubebea. Bartimayo kipofu, upofu wake alimkimbilia, ana na ugumba wake, ugumba wake alimrudisha. Na yule mwenye kutokwa na damu miaka 12 alikutana na Yesu, damu zake akamrudisha. Tatizo lako ni dogo, yupo Mungu ndiye kimbilio, kimtegemee yeye, tatizo lako atakubebea. Tatizo lako ni dogo, yupo Mungu ndiye kimbilio, kimtegemee yeye, tatizo lako atakubebea. Asante Yesu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, ni wewe Baba, unaniponya ugonjwa wangu. Mimi nitaimba asante Yesu, sifa zako watu wakujue, unaniponya ugonjwa wangu. Wewe Yesu Mwokozi, nishike mkono wangu, ukiniacha pekee mimi sitaweza. Wewe Yesu Mwokozi, nishike mkono wako, ukiniacha pekee mimi sitaweza.
Wabeja.
Inua Mwokozi, inua. Inua, inua. Inua Mwokozi, inua. Leo uko na babu, lazima ucheze. Amen. Yuko na askofu. Haleluya. Hebu jiachie kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Haleluya. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tutavalishwa, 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 tutavalishwa. Cheza, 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 cheza. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. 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 Haleluya. Kulia, kushoto, tunalitukuza jina. Kulia, kushoto, tunalitukuza jina. Kulia, kushoto, tunalitukuza jina. Kulia, kushoto, tunalitukuza jina. Kulia, kushoto,
Tunalitukuza jina la Yesu.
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 Yeye kele kele. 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 Yesu Kristo ni moto. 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 Yesu Kristo ni moto.
Tunakuinua Jehova kwa sababu wewe ni mwema, unatawala maisha yetu, unatawala kazi zetu, unatawala huduma zetu, unatawala kwa watoto wako.
Nataka tawale wewe ni mfalme, wewe ni mamlaka yetu, wewe ni amani yetu Bwana, wewe ni ushindi wetu, wewe ni baraka yetu, wewe ni nuru kwetu, wewe ni ufunuo kwetu, wewe ni mwamba kwetu, wewe ni kimbilio.
Tunalibarikia jina lako na kuliinua juu tena zaidi. Bwana, wewe ni Mungu unayeinuliwa, unayeheshimiwa, tunayekusujudu, tunayekuabudu. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Jehova, unaenda kuonekana, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakuinua Yesu. Baba, akaseme na watoto wako, sema nasi Jehova, ututetee kwa amani, tawale ndani Ya mioyo yetu.
Tumekimbilia kwako, tumeacha yote, tumekuja kwako, wewe uliyetuumba, Wewe uliyetufanya, wewe uliyetuweka katika nchi, ukatufanya watoto wako kwa nguvu kubwa ya damu yako, tunakukaribisha Baba kwetu ukakae, kwetu ukatembee, na upendo wako Baba tukauone asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Asante Mungu wa mbinguni uliyetukuka Bwana. Asante.
Wote tuseme amina. Mungu awabariki sana, karibuni sana kwenye viti vyenu. Nawashukuru sana waimbaji kwa kazi nzuri. Majina yangu ninaitwa Mchungaji George Mpogomi. Warumi 10 mstari wa 17.
10, Rumi 10 mstari, sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je,
Hapo hapo mstari tu wa 17. Hapa anasema hivi, imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake nje ya neno la Kristo hakuna imani. Lakini tafsiri sahihi ambayo inazungumza juu ya kusikia ni hivi: imani huja kwa kujifunza neno la Kristo, ili yasiyowezekana yatokee kwenye maisha yako, yale ambayo dunia haina, yale ambayo jirani yako hana, yale ambayo mchungaji wako hana, yale ambayo hakuna aliye nayo, ili yatokee. Cha kwanza, mtumishi wa Mungu, unachotakiwa kukifanya ni kujifunza, kwa sababu imani inakuja kwa kujifunza neno la Kristo. Imani ni kuweka hakika yako kwa Mungu. Imani ni kutegemea Kristo Yesu. Na imani hii inakuja kwa kujifunza neno la Kristo, kwa sababu Kristo ni mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Unapotaka kuokoka lazima Kristo. Na ukumbuke, kila lisilo haki ni dhambi. Kila ambalo halitokani na moyo wako ni nini jamani? Ni dhambi. Naomba tufungue kitabu hicho hicho cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 10, 10, 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Mambo yote ya imani ni kwa moyo. Na ndio maana ninasema hivi, chochote unachokitaka kiko ndani ya moyo wako, hakiko nje. Hata kama unataka uwe nani, uwezo uko ndani ya moyo wako. Kwa moyo mtu huamini akapata nini? Haki. Kwa sababu gani? Hapa tunaambiwa kwamba kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Yaani mtu unapokuwa umemkiri Kristo, amini umeokoka. Jenga moyoni mwako imani kwa Yesu kwamba nimeokoka sasa. Kwa sababu wokovu tuliopewa unatokana na kumwamini nani? Yesu. Naomba ufungue kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari ule wa 31.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Tumeambiwa muamini Bwana nani?
Na Yesu.
Bwana Yesu. Usiamini nafsi yako. Mwamini Bwana Yesu, utaokoka na nafsi yako. Mwamini Bwana Yesu, utaokoka na nafsi yako. Imani bila kumwamini yule anayetenda kazi kwenye imani sio imani. Narudia, imani bila kuwa na mtendaji kazi wa ile imani haina matunda. Na ndio maana leo watu wengi imani walio nayo wanasema tunamwamini Mungu, tunamwamini Yesu, tunaamini hiki, lakini kwa kifupi wanaomwamini Kristo ni wachache sana. Na ndio maana Yesu akasema mahali fulani kwamba je, nitakapokuja duniani nitaikuta imani? Yesu alitia mashaka. Je, nitaikuta imani kwa mama huyu? Nitaikuta imani kwa baba huyu? Au nitakuta vitu vya ovyo? Na ndio maana Kristo hata anapotaka kufanya jambo kwenye maisha yako anakuta imani haipo. Una mambo yako tu mengine. Mwingine anamwamini mmewe, Mwingine anamwamini mkewe, mwingine anaamini nguvu zake, mwingine anaamini biashara yake, mwingine anaamini kazi yake, mwingine anaamini elimu yake, mwingine anamwamini rais wake, mwingine anaamini nchi yake, mwingine anamwamini balozi wake, yaani viimani, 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 viimani visivyokuwa na miguu wala mikono. Wakati Biblia inakuambia hivi, mwamini Yesu. Sema mwamini Yesu. Hapa sio Mungu hapa. Mwamini nani? Yesu aliyetumwa na Mungu. Mwamini nani jamani? Yesu. Paulo hakumwambia mwamini Mungu. No. Kwa hiyo mtu akikwambia anamwamini Mungu, hana nini? Hana imani. Kwa sababu dunia yote inamwamini nani? Mungu, lakini haina nini? Haina imani. Kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la nani? Kristo. Na mtu ananielewa? Ndio maana Mungu alimtuma. Mungu hakuja mwenyewe, ili kila mtu atakayemwamini huyu Yesu. Faida ya kumweka Yesu kwenye imani yako ni nini? Faida ya kumweka Yesu, faida ya kumweka Yesu ni kumpata mtendaji wa imani yako. Yaani imani yako inapokuwa imemweka Kristo, inapokuwa imemtegemea Yesu, umepata mtenda kazi wa imani yako. Yaani kazi za imani zinaanza. Kuna mambo mawili tu kwenye Biblia. Ukitaka kuokoka ni Yesu, kama tulivyoelezwa hapa, na unamwamini kwa moyo, halafu Yesu anaanza kufanya kazi. Imani ambayo ni ya Kristo inakuweka wewe pembeni, inaweka kazi pembeni, inaweka juhudi zako pembeni. Anakuwa ni Yesu anafanya kazi, ni Kristo mwenyewe anatenda kazi kukuokoa. Anakuokoa na magonjwa, anakuokoa na umasikini, anakuokoa na mapungufu kwenye maisha yako, anakuokoa na mambo yote mabaya, mpaka inafikia hatua Yesu anakuambia mabaya hayatakupata wewe, kwa sababu yeye ni Mwokozi, anakuokoa na mabaya. Chochote utakachokutana nacho Yesu anakuokoa, kwa sababu anafanya kazi na imani yako iko kwa Yesu. Haleluya! Kuna mtu anaipata hiyo? Sasa wewe imani yako umeiweka kwa nani? Ukiiweka nje ya Yesu, sio. Wokovu wako umetokana na Kristo peke yake, hakuna mwingine aliyekuletea wokovu. Na hapo ndipo unapotakiwa kujenga imani ili uone mabadiliko kwenye maisha yako siku kwa siku, siku kwa siku. Unaona akili yako inabadilika, yale mambo hasi yanakufa, unaanza kuona mambo chanya kwenye akili yako. Yaani yale mambo ambayo ni ya kukuangamiza yanakuwa ni upuuzi, mambo ya kukuinua yanakuwa ndio yenyewe kwenye maisha yako. Hapo unafanyaje? Akili yako, sikiliza, Mungu amesema umpende yeye kwa akili yako yote. Akili yako ya moyoni inapokuwa iko imeungana na Mungu, akili yako inapokuwa imeungana na Mungu, mambo yote hasi yasiyokuwa ya Mungu yanaanza kufa kwenye maisha. Mambo yote mabaya, mpendwa, yanaanzia kwenye moyo wako, kwa sababu mtu huamini na kwa moyo na kupata nini? Haki. Chochote kinachoweza kupatikana kwenye maisha yako, kuna wakati ulikiwaza. Shetani anakuletea, anatupa kitu, alafu unakiweka kwenye moyo wako na kukiamini. Badala ya kumwamini Kristo, unaamini kile kitu kinachotokea kwenye maisha yako, na matokeo yake yale ambayo yamejaa kwenye moyo ndiyo yanayo kutoka. Kwa hiyo ili kusudi uanze sasa kwenda kinyume, chochote ambacho kimejaa kwenye moyo sio cha Mungu kiondoe, na chochote kilichoshikilia moyo wako na kuhakikisha kwamba wewe hauamini ya Mungu lazima kikuachie. Mwingine badala ya kuamini hii sauti ya Mungu anaamini yale anayoyaona. Wakati imani inasema hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Yesu ndiye anatenda kazi kwenye hii imani, Na ninaomba moyoni mwako anza kuona hivyo. Unajua imani ili ifanye kazi vizuri, ile hali ya kuona huku ndani, lazima huku ndani ubadilishe namna ya mtazamo unachokiona sasa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu ambao ni wa kwetu sio huu tunauona. Tuna ulimwengu wa roho usioonekana ambao uko ndani yako. Uko katika ulimwengu wa roho yako, unaona nini? Ukianza kumwona Kristo anafanya kazi, ninakwambia hivi, atafunuliwa Kristo huku nje akifanya kazi, na kazi anazozifanya utaziona kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu anachotaka, Mungu anachofunua, anafunua kile kilichoko ndani yako. Mungu anakufunua jinsi ulivyo toka huku ndani. Kwa hiyo mwana wa Mungu, naomba ubadilike kabisa. Na kitu kinachoweza kukuunganisha sasa na huyu Kristo, cha kwanza, ujifunze kumpenda sana Mungu. Cha kwanza, jifunze kumpenda Mungu kuliko kitu chochote. Najua sasa hivi kuna vitu unavipenda kuliko Mungu, lakini utakapofika hatua ukampenda Mungu kuliko kitu chochote, na Mungu akajua unampenda kuliko kitu chochote, mpendwa, chochote unachokitaka kitatokea. Utapanga na Mungu na Mungu atakitokeza. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, ili upate yale yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana katika nchi, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Ili uyapate yale ya Mungu, cha kwanza jifunze kumpenda nani? Mungu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Lazima huku ndani ubadilike, uwe na roho ya upendo. Sema, Bwana Yesu, naomba roho ya upendo, nikupende wewe, niwapende na watu, kwa jina la Yesu. Nisikilize, katika upendo, katika upendo tunakosea sana. Sisi tunachotakiwa ni mahusiano yetu na ulimwengu ni mahusiano ya upendo. Hata kama mtu anakufanyia mabaya, wewe unachotakiwa kuhakikisha ndani ya moyo wako unaachilia kile kilichoko ndani yako. Kilichoko ndani yako mpendwa ni nini? Ni upendo, kwa sababu akaaye ndani ya Mungu hukaa ndani ya pendo, na yeye amekuwa pendo, kwa sababu asili yako baada ya kuwa umeokolewa ni upendo. Mungu alikuumba kwa sura yake. Sura ya Mungu ni sura gani? Yaani hali ya Mungu ni hali gani? Unaposoma kwamba Mungu amekuumba kwa sura yake, hunaelewa nini hapo? Ni sura gani hiyo? Mbona kila mmoja ana uso wake hapo? Ina maana Mungu ana nyuso ngapi? Mara mtasema anafanana na mchungaji. Nikija kwako nasema anafanana na wewe. Mungu haangalii uso. Yaani ni ile hali ya ndani. Mungu ni pendo, na wewe amekuumba kwa sura ya nini? Ya pendo. Kwa hiyo wewe tangu kuumbwa kwako, wewe ni nani jamani? Ni pendo. Lazima ile sura uirudishe, ndio asili yako. Na dunia hii imekaa ikisubiri utakachopanda duniani ni nini jamani? Ni upendo. Na ndio maana hata Yesu alitumwa kwa upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtuma Yesu mwana. Aliupenda ulimwengu pamoja na matatizo yote. Wewe kwa nini watu wenye matatizo unawachukia? Maana yake ni kwamba sura ya Mungu haipo. Hivi unanielewa vizuri? Mungu anataka mahusiano yako na ulimwengu yawe ya upendo. Yaani upande upendo, upande amani, upande furaha dunia. Na ndio maana unapewa tunda la Roho, unapewa tunda la Roho sio kwa ajili ya kufurahia tunda la Roho, kwa ajili ya kupanda duniani tunda la nini? La Roho. Tengeneza mahusiano yako na ulimwengu. Unapokuwa unataka kuvuta kitu fulani duniani, lazima utakivuta kwa kile kilichoko ndani ambacho ni nini? Ni upendo. Ukitaka mtu kumbadilisha wana wa Mungu, lazima kwanza ubadilike wewe huku ndani. Tunataka ulimwengu uje kwa Kristo, lakini sisi lazima tubadilike hali yetu ya ndani. Yaani namna tunavyouangalia ulimwengu, tuuangalie kwa upendo. Tukipanda upendo, ulimwengu utatupenda. Yaani uumbaji wa Mungu utatupenda. Nazungumza ule uumbaji wa Mungu kwa sababu uumbaji wa Mungu, Biblia inasema kila alichokiumba Mungu ni chema na ni kamili. Na ndio maana Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kwa roho ya kutupenda. Na alipoondoka akasema, Sikuwapa roho ya hofu, nimewapa roho ya upendo, roho ya nguvu, roho ya kiasi. Kwa nini roho hii? Ili tushindane na roho ya chuki ya dunia. Ukitaka kusababisha au ukitaka mambo yasiyowezekana yatokee kwenye maisha yako mpaka watu washangaze. Mimi kuna watu wananiulizaga hivi, hata wachungaji kabisa, wewe unafanya fanyaje? Kwa nini hiki na hiki wewe kinakwenda tu? Mimi nimejaribu hiki kashindikana, nimefanya hiki kashindikana, kwa nini hivi? Kwa sababu gani? Nimejifunza namna ya kupata yasiyowezekana.
Amina.
Na yasiyowezekana kwa wanadamu, hayo ndiyo maisha yangu. Hata wakati tunaanzisha tu hii kanisa, wengi walisema hatufiki kokote. Oh, yani harvest hii ya huduma ya harvest, watu natafuta kuandikisha ili tutambuliwe kitaifa. Watu wanasema unapoteza wakati. Tena wanaosema mchungaji, hebu fikiria, yani watu wamejaa ubinadamu, yasiyowezekana hayawezekani. Wanasema hivi, yasiyowezekana yafanye nini? Hayawezekani. Kwa hiyo kwao hayawezekani. Ukiwa na Yesu yote yanafanya nini? Yanawezekana. Jifunze kuishi maisha ya mwisho tangu mwanzo. Hiyo ndio imani. Imani inatufundisha kuishi maisha ya mwisho tangu. Wewe mpendwa, unaikamata ile hatima yako tangu unapoanza kuokoka. Biblia ikikuambia wewe ni mbarikiwa, unaanza kuona wewe ni nani? Ni mbarikiwa, hata kama mia hauna, kwa moyo.
Amen.
Biblia ikikuambia uliponywa, unaanza kuona uponyaji hata kama umelala kitandani, kwa moyo. Unakamata mambo ya mwisho tangu mwanzo. Wakati nimeokoka, nilivyokuwa nasoma Biblia, nilisema neno moja, na hilo nataka wewe uliseme ukiwa kijana. Kuna bibi hapo, lakini uanze kuamini hivyo. Mimi niliamini hivi, kwa vile nimempata Yesu na hili neno linaanza kuingia kwenye moyo, lazima niwe na maisha ya furaha. Na nikasema hivi, maisha yangu lazima yafanane na Biblia. Ukitaka kunitafuta, unitafute kwenye nini? Kwenye Biblia. Utanipata. Ukinitafuta nje ya Biblia, utanipata. Nikiwa kijana, baada ya kuteseka na magonjwa kwa muda mrefu sana, mimi maisha yangu karibu yote niliishi maisha ya kuumwaumwa tu, kuumwaumwa tu. Na ikafikia hatua nikakata tamaa kabisa ya kuishi kabla sijaokoka. Na kilichonikatisha tamaa, nilikutana na daktari mmoja. Baada ya kumweleza jinsi ninavyohangaika, nimepita kwa waganga wa kienyeji wa kila aina. Mimi mpaka waganga wa kienyeji, wakati nasoma Dar es Salaam, niliwajua waganga wa kienyeji wa Kihindi. Nilikuwa naenda kwao kutafuta msaada, lakini sikupata msaada. Wahindi wapo waganga wa kienyeji Wahindi. Wengine maprofesa, alikuwepo profesa mmoja alikuwa anaitwa Profesa nani nani, sijui alikuwa anakaa maeneo ya wanaita Kijitonyama. Alikuwa maarufu sana kipindi fulani. Nilienda. Yeye akiangalia tu matatizo yako anayasoma kwenye kiganja. Nafika tu anakuambia lete kiganja. Angalia hapo. Hapo anachukua dawa anakuambia chukua hii. Lakini yote ni uongo. Hakuna kitu. Haya mambo yenu mnayoambiwa mpige nyungu, mimi sio kwamba nilipiga nyungu, nilipigwa nyungu. Hakuna. Hapo mnaambiwa eti mpige nyungu na wewe lilokole unasema nayo nyungu. Unapoteza wakati wako. Yote haya mambo ya ujinga ujinga yote mimi hakuna mambo ya kuvaa sijui mahirizi. Unavalishwa kiunoni, unavalishwa kwenye mikono humu kipindi fulani. Yaani karibu Wasukuma wote walikuwa wanavaa matendele. Mimi nilikuwa nayo sijui nimevalishwa na nani hili na nani na nani amepangana hapo. Ukiniona tu utafikiri mganga wa kienyeji. Sasa hivi unaona mimi mchungaji. Miaka ya giza bila Yesu. Kafikia hatua nikaumwa sana, nikaacha waganga, nikaenda hospitali. Fika hospitali, kutana na daktari mmoja ananiambia kwa magonjwa haya na kwa hali hii hakuna msaada hospitali, katafute msaada mwingine. Nikamwambia mimi nimeenda kwa waganga hakuna msaada, naomba unisaidie. Wewe si umesoma kabisa, hakuna msaada. Nikaja kujiandaa kufa.
Kabisa. Unajua ukikosa matumaini unajiandaa kufanya nini? Kufa. Na sio kwamba pesa sikuwa nayo kipindi hicho sasa cha mwisho mwisho. Na kamtaji, nilikuwa na ofisi yangu nafanya biashara. Lakini mateso, mateso, mateso. Akaja kijana mmoja akaniambia, aliponiangalia tu akasema, wewe wamekuchezea sana wachawi, ngoja nikupeleke kwa mtu fulani. Na yeye akanipeleka. Zero. Nikaombewa dua. Unaelewa dua? Mimi niliombewa dua za majini yote yaniangazie, ya angani, dua ya Kiislamu, dua majini yote ya angani, sijui ya wapi ya wapi ya wapi ya wapi ya wapi. Nimetoka pale zero. Ndipo nilipokuwa kwenye ofisi yangu siku moja nimelala kwenye meza, alitokea mtumishi wa Mungu ambaye sikuwa namfahamu. Akapiga ile meza, nikamweleza, akasema wewe unatakiwa umwamini Yesu uokoke. Kwa mara ya kwanza nikasikia habari za kuokoka. Nikamwambia mimi na dini yangu, nilikuwa nasali dini fulani kubwa tu, na hapa Geita ipo kubwa tu, lakini sijaokoka, sijui hata maana ya kuokoka. Naomba asiwepo mtu yeyote hapa asijue maana ya kuokoka. Ile kujua umeokoka, mpendwa, ile kujua kutoka ndani ya moyo wako nimeokoka ni ushindi kwa shetani, ni silaha tosha, vitu vingi vitakukimbia. Na nimeokolewa na Yesu ni kumwona Yesu akifanya kazi. Yaani majitu yataanza kukimbia kwa sababu Kristo anafanya kazi, anayapiga bila hata kumwambia, kwa sababu umeokoka. Wa Mungu alinichukua yule mtumishi akanipeleka kwake, akaniombea. Ndani ya dakika 30, ndani ya dakika 10, mateso yaliyonitesa miaka yote ya kuishi kwangu yaliisha tangu siku hiyo. Mpaka leo naendelea na Injili. Sasa nilipojua sasa nimeokoka, nikasema hivi, chochote kilichoandikwa humu ndio maisha yangu. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba Kristo ndiye anatenda kazi, unapoamini, unapomwamini anaanza kazi. Yaani ni chombo cha kufanya kazi kwa yule aaminie, kwa sababu ukiamini lazima kiwepo kitu kinachofanya kazi. Maana sio wewe tena unayefanya kazi, ni Kristo mwenyewe. Na mbali na Kristo kutenda kazi, unapoamini unakuwa katika roho yako, yaani unaishi maisha ya kukua kiroho kwa kujifunza neno. Neno huwezi ukaliweka pembeni, kwa sababu neno ni kitenda kazi cha Mungu kwa yule aaminie. Yaani ile neno tu unapoliamini linafanya kazi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, kila mstari ambao nilikuwa nasoma kwenye Biblia nikaanza kuamini. Na kitu ambacho kilikuwa kimenitesa sana kwenye maisha yangu ni magonjwa, ufukara. Ufukara. Pamoja na kwamba nilikuwa najishughulisha sana, nafanya biashara na nini, lakini hakuna kutoka. Biblia sina kitabu cha kutoka. Yaani unaanza jambo halafu unafanya nini? Unatoka kwenye ile hali mbaya, ingie kwenye hali nyingine. Biblia inaweza kukufanya ukatoka kwenye hali yako kabisa. Umasikini, nikasoma kwenye Biblia. Biblia ikaniambia Kristo alifanyika masikini ili kwa umasikini wake niwe tajiri. Ni Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kuna mistari ya kukuokoa. Nikasoma, lakini akili hazikubali kwamba hivi ukoo wetu wote nimesoma shule kuanzia la kwanza mpaka la 7, sina viatu, nimekuja kuvaa viatu. Baba yangu analazimishwa wakati naenda form 1, anaambiwa kwenye joining instruction ile karatasi ya kujiunga shule, mtoto wako awe na viatu vyeusi. Ndio nikanunuliwa kiatu kwa mara ya kwanza. Mtu kama mimi naweza nikatokaje? Fikiria vitu vya namna hiyo. Lakini nilivyokuwa nasoma Biblia, halafu nikija kanisani kama hapa, nakuta watu wote tumechoka. Watu tuliochoka ni Wapentekoste. Mama, yani wewe hizo shida zako unazoziona miaka 21 Kristo, leo mimi ni mtu mwingine kabisa. Aliyeniona hiyo miaka akinikuta leo hawezi kuamini, kwa sababu nilivumilia kazi ya Yesu. Ninakuambia hivi, fanya neno la Mungu kama kitenda kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo nilivyokuwa nasoma Biblia nikakutana na neno moja linasema hivi. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 55.
Mstari 55 mstari wa 11. Hapo nilipata ufunuo wa neno la Mungu, na hakuna kitu ninachokiogopa, ninachokiheshimu kama neno la Mungu.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
linalotoka katika kinywa changu,
halitanirudia bure,
halitanirudia bure,
bali litatimiza mapenzi yangu,
litatimiza mapenzi yangu
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma lituma.
niliyolituma. Kumbe nikagundua ufunuo hapa ambao kwa kweli wana wa Mungu mimi umeniokoa. Na ninashangaa watu neno la Mungu wamelipuuza. Ni ufunuo wa neno umeniokoa. Kwa namna gani? Nikagundua siri ya huu mstari kwamba kumbe Mungu huwa analituma lile neno. Sio mhubiri, sio mwalimu kama mimi, sio mchungaji anayelituma neno. Mungu hulituma neno kwetu, na anapolituma ndani ya moyo wa Mungu anaona hilo neno linakwenda kutimiza kusudi lake kwa mtu fulani. Maana yake Biblia nzima hii imetumwa kwako, ni neno lililotumwa kwako ili litimize kusudi la Mungu. Maana yake, maana nyingine, neno la Mungu ni kitendakazi cha Mungu kwenye maisha yako ili lilete maisha ya ufalme wa Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo nikapata vitendakazi viwili. Yesu anatenda kazi, neno linatenda kazi. Unapoliamini neno, unakuwa katika roho, unashinda katika roho na unafanikiwa, kwa sababu ni kitendea kazi ambacho Mungu anakituma ili kitimize yale mapenzi yake. Wewe umekalia tu, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa bila wewe kuliamini neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu peke yake ndio linalotimiza mapenzi, sio wewe. Wewe hutimizi mapenzi ya Mungu. Wewe fanya yanayokuhusu, lakini neno uliweke moyoni mwako na kuliamini ili likatimize mapenzi. Hapa una neno gani juu ya hali yako ulionayo sasa? Una neno gani? Eti mwanangu, una hali. Unamwona huyu mama anasema ana hali ya kuumwa. Hiyo hali nani anaweza kuibadilisha? Biblia inasema neno ndivyo litakavyokuwa neno linalotoka katika kinywa changu. Hili neno tunalolisoma hivi limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Anasema ndivyo litakavyokuwa hilo neno lililoko kwenye kinywa changu, litatimiza kusudi langu. Kwa hiyo, kwa mfano kama mama huyu anaumwa sasa, badala ya kuweka ugonjwa kwenye moyo, kwa sababu akili yake yote ugonjwa uko kwenye moyo. Moyo wako unasema ninaumwa, ninaumwa, kigeukia hivi ninaumwa, sijui nikamuone daktari gani kwa sababu ninaumwa. Sasa ili kuondoa hiyo hali, kibibilia anachotakiwa kukifanya ni kuweka neno. Mpendwa, baada ya muda mfupi magonjwa yamefanya nini? Yameondoka. Sasa mtumishi wa Mungu alidharauye neno anajiletea uharibifu yeye mwenyewe. Usije ukalidharau neno. Naomba hali yoyote ulionayo, weka neno. Niliweka neno kwa sababu kilichokuwa kinanihangaisha ni magonjwa, magonjwa yakaondoka. Nikaweka neno kwa ajili ya kupambana na umasikini. Hali iliyokuwa inanitesa mimi ni ufukara wa kutupwa. Kaweka neno, nasema Yesu, anza kazi. Kaweka neno ndani ya moyo wangu, ile neno likaanza kazi, na nimeiona kazi ya neno. Kwa hiyo kikiisha kipindi hiki, ikifika hali fulani, naweka neno jingine. Neno lina nguvu ya Mungu kutimiza kile ambacho lile neno linasema kwenye maisha, ili upate yale yasiyowezekana. Nimesema jambo la kwanza, mpende sana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Usipende dini. Hata hii dini ya Harvest sikwambii wewe uipende, kwa sababu haina chochote kwako. Umpende nani? Mungu. Na ukimpenda Mungu, umpende Yesu. Ukimpenda Yesu, umpende Roho Mtakatifu.
Usipende harvest ikazidi upendo wako kwa nani? Kwa Mungu. Mpende Mungu kuliko kitu chochote. Hicho ni cha kwanza, ili upate yasiyowezekana. Cha pili, anzisha muungano kati yako na Mungu. Muungano kati yako na Mungu. Sema ni muungano kati yangu na Mungu. Anzisha hayo maisha ndani ya moyo wako. Uungana na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anakaa mahali pa juu, mahali palipoinuka ndani yako. Anakaa mahali ambapo ni pa imani na amani ndani yako. Lazima uwe na uwezo wa kuungana naye ndani. Yaani akili yako iungane na nani? Na Mungu. Utakapoungana na Mungu, akili yako inapoungana na Mungu, Mungu anaanza kumimina ufahamu wake kwenye akili yako. Unaanza kuyafahamu mambo kama Mungu anavyoyafahamu. Unaanza kuwa na mawazo ya Mungu, yana mawazo yanayofanana na mawazo ya Mungu. Akili yako inabadilika kwa sababu umeunganisha na akili ya juu ya Mungu. Unaanza kufikiri ya juu, sio ya chini, kama Biblia inavyosema kwamba msifikiri ya chini, fikirini yaliyo juu, Kristo Yesu aliko. Kristo Yesu yuko ndani yako, mkuu kuliko yeye aliyeko katika ulimwengu. Ametukuka, yuko ndani yako. Unaungana na Mungu ndani yako. Unapoungana na Mungu ni hivi, utajikuta zile nguvu za Mungu zinaachiliwa kutoka kwake zinakuja kwako, kwa sababu akili yako imeungana na yeye, na nguvu ya Mungu inaanzia kwenye akili. Unapoanza kuyashinda mambo kwenye akili, umemshinda shetani, kwa sababu shetani ili afanye kazi kwenye maisha yako anaanzia kwenye akili yako. Sema shetani, achia akili yangu, achia akili yangu. Sasa unapokuwa umeanzisha muunganiko katika akili yako na Mungu, jambo la tatu, unaanza kuona kushinda magumu. Kushinda nini? Magumu, kwa sababu akili yako imebadilika, imekuwa ni akili ya Mungu, anatiririsha tu akili yako. Unaanza kuona hakuna tena kigumu. Wana wa Mungu, kama hiyo hali hautaiona huku ndani, utaanza kuona magumu, utaanza kuona watu ni wabaya, kwa sababu upendo wa Mungu haujatiririshwa huku ndani. Unaona wabaya kwa sababu ya ubaya ulioko ndani yako. Yaani wewe ukiniona mbaya ni kwa sababu ya ubaya ulioko wapi? Si umeniona tu leo kwa mara ya kwanza, halafu kanakuja ka kitu ili nalo. Hiyo ni hali ya nani? Si iko ndani yako mwenyewe. Nafundisha sasa uhalisia. Mtu anakupigia simu, umpendi kabisa, kila wakati huwa anakupigia alafu na kueleza mambo ya kijinga kijinga. Unasoma hapo, huyu Mabula, hili nalo. Hili nalo inatoka wapi? Si hali iko wapi? Ya kumchukia yeye anajua. Tena uko peke yako lakini unasema hili nalo. Hiyo chuki iko wapi? Hayo ndio Mungu anataka tuyabadilishe. Tuondoe hiyo hali. Tuweke hali ya Mungu ndani yetu. Yaani mtu anakupigia simu, halo Mabula, raha tu. Unajua upendo ni raha eh? Wangapi mnafanya hayo? Wote tunafanya hayo. Wote. We hata kama ukijificha, si Yesu anakujua? Lakini hiyo hali sio kwamba yani inatokea kwa sababu yule mtu ana kitu kibaya. Ni hali yako wewe ndani, kilichomo ndani ndicho kinachomtoka nani? Mtu. Ukibadilisha huku ndani, ukaachilia upendo kwake, utampenda na utakuwa tayari kumsaidia. Kwa hiyo lazima tubadilishe. Unaanza kuona ndani yako kwamba una uwezo wa kupambana na magumu na matatizo. Alafu ukishaanza kuona huo uwezo ndani yako unao, matatizo yanaanza kukuogopa. Yakianza kukuogopa, unaingia hatua ya mwisho ya kutimiza kusudi lako. Nakwambia hivi, kusudi ambalo Mungu amekuwekea duniani, ambalo wewe unakusudia, utalitimiza baada ya kuyashinda magumu. Na utayashinda magumu kwa kuungana na yeye kwenye akili yako, ambaye anasema hakuna gumu la kumshinda na hakuna lisilowezekana kwake. Leo nasema tuna akili yako, ishi kama mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mtindo wa kuyaita yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Maana yake aliishi maisha ya mwisho. Ahadi za Mungu zilimtia nguvu. Yaani neno la Mungu lilimtia nguvu, akashinda. Naomba ukubali neno la Mungu lifanye kazi kwenye maisha yako. Usifanye kazi wewe, wala ulimwengu usifanye kazi. Fanya, mpe Mungu nafasi afanye kazi kwa neno lake alilolituma, kwa sababu litatimiza kile kusudi lililotuma. Ninaamini mtumishi wa Mungu, Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame juu. Ninachokitarajia ni mabadiliko makubwa yanakwenda kutokea katika maisha yako. Sina taraja nyingine. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu Kristo yanawezekana. Kama kwangu yaliwezekana au yanawezekana, hata kwako lazima yawezekane. Jifunze kufanya kile unachoweza kukifanya kwa kukikabidhi kwa Mungu. Nimejifunza kila siku asubuhi ninapoamka, hata kama nimemaliza maombi yangu, lazima asubuhi niseme neno moja kutoka kwenye neno la Mungu. Namwambiaga rafiki yangu Yesu kwamba wewe Yesu umesema kila kinachotoka kwako ni chema na ni kamili. Maana yake hakuna chochote kinachotoka kwako kikawa kibaya, yote yanayotoka kwako ni mema. Namwambia Yesu, ninaomba siku ya leo mema peke yake yakatokee kwenye maisha yangu. Unajua nini ninavyosema hivyo? Nikishamaliza kukamilisha maombi haya, kiongozi wa mema anasimama mbele yangu, anawakusanya malaika wa mema, anawaambia kwamba yule tunayemtumikia anataka mema siku ya leo. Kwa hiyo tuhakikishe mema yanatokea kwake, kwa sababu sisi tunashuhudiwa na jeshi kubwa la mbinguni, na jeshi hilo linafanya kazi kwenye maisha yetu. Nikishamaliza maombi hayo, yule kiongozi wa mema wa malaika wa mema anaanza kazi, na mimi ninaondoka kwenda kufanya kazi zangu. Naona mema, kwa sababu kwa moyo ninaamini mema ya Mungu lazima yatokee. Kwa moyo sijawahi kuamini mambo mabaya, na maisha hayo yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Sio kwamba sikutani na magumu, magumu yanakuja, lakini naamini katika haya magumu nitapanda hizi ngazi za magumu kuyaendea mema, na yachukua mema, kwa sababu kwa moyo ninaamini Mungu ana mema. Naomba usiishi kwa hukumu ndani ya moyo wako, kwa kufikiri Mungu ana mambo mabaya kwa ajili yako. Hapana. Umemwamini Mungu wa mema, Mungu anayeweza kutengeneza kweli, kutengeneza uhalisia wako kwenye maisha yako. Mungu anayetengeneza utu wako na kuufanya ufanane na utu wa mbinguni. Mungu ambaye hana lolote baya kwako na anakuambia utashinda kila hatua. Nini kimekushinda? Tunaishi maisha ya mapambano, tunaishi maisha ya mapambano. Asili yako ni upendo. Shinda chuki, shinda mabaya, shinda kila kitu kwa wema, tafuta vuta mema. Hakuna atakayevuna bila kupanda. Sisi warokole tunataka kuvuna bila kupanda. Umepanda nini kwenye ulimwengu? Umepanda mema? Umepanda mazuri? Umepanda neno? Umepanda nini kupitia moyo wako? Hakuna. Umepanda upendo? Hakuna. Nini ulichopanda? Ulichopanda utakivuna. Umepanda imani? Kwa moyo mtu huamini akapata haki. Tunataka kuvuna kutoka katika ulimwengu wa roho yasiyowezekana kwa mioyo yetu. Inua mikono yako juu. Sema nami maneno haya. Mungu Baba, Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Ninaamini neno lako ni kweli, na Kristo pia ni kweli katika maisha yangu. Kuanzia leo ninakubali Yesu Kristo ndiye Mwokozi wangu. Hali yoyote nilionayo, Bwana Yesu ataniokoa. Ninanyenyekea kwako Bwana Yesu, naomba uniokoe. Hali yoyote mbaya kwenye maisha yangu, Fanya kazi ya kuiondoa, kwa sababu wewe ni chombo cha Mungu cha kufanya kazi kwenye wokovu wangu, katika jina la Yesu. Neno la Mungu ni chombo cha Mungu cha kufanya kazi kubadilisha maisha yangu. Ninaliamini neno juu ya magonjwa kwamba nitamtumikia Mungu na magonjwa hayatakuwepo kwangu. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Ninakuamini Yesu kama Bwana uponyaye. Kwa jina la Yesu naomba uniponye, naomba uniokoe, niokoe na ufukara, niokoe na umasikini, niokoe na maisha magumu. Ninakubali Bwana Yesu, hakuna gumu lolote la kushinda. Naomba kazi yako ianze kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, nifundishe kukubali neno lako, kujali wokovu wako. Nitapataje kupona nisipojali wokovu mkuu namna hii? Nipe roho ya kujali, kujali neno lako, kujali mafundisho, kujali ibada, kujali utumishi wangu, kujali kazi yako. Bwana Yesu, nipe roho ya kujali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati umeinua mikono yako, nataka nieleze kitu hapo. Ukizaa mtoto usimjali, inawezekana akafa au akawa na afya mbaya kwa sababu hukujali afya yake. Hata watu wanaoenda shuleni, watoto wanapokwenda shuleni wasipojali masomo wanafeli. Na sisi tunatakiwa tujali imani yetu, tuipalilie, tuimwagilie maji ili tukavune kwa majira yake. Mungu anataka tujali. Mungu hataki visingizio. Mungu anataka tusimame na yeye ili mambo yakawe mapya. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kujali wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote, mahali popote moyo wangu ulikoegemea ambako sio kwa Yesu, siku ya leo ninautoa moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu, ujaze neno lako, ujaze maarifa yako, ujaze nguvu zako, ujaze hekima yako, na ungana na jeshi la mbinguni kuyafanya mapenzi yako kwa neno lako na kuona yanatimia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa leo kila aina ya madhaifu, kila aina ya madhaifu. Ninatangaza mimi sio dhaifu, mimi nina nguvu, mimi nina nguvu, mimi nina kila kitu, kwa sababu Mungu uliyeko ndani yangu una kila kitu, unayefanya kazi kwenye maisha yangu una kila kitu kwa ajili yangu. Ninaamini, ninaamini kwa jina la Yesu. Kila roho za giza, kila roho za giza zinazonifanya nikae gizani badala ya kukaa nuruni, ninaziamuru leo, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Roho za shetani, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Naita moto, moto wa Roho Mtakatifu ukatoe kila kitu cha shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ninataka tufanye jambo moja. Unaamini Yesu yuko ndani yako? Asilimia ngapi? 100 kabisa. Yesu yuko ndani yako. Hali yoyote inayokutesa leo nataka ukaiondoe kwa kumwona huyu Yesu akifanya kazi kwenye maisha yako.
Nataka uiambie itoke. Huu sio wakati tena wa kukaa na hali usiyoitaka, ni wakati wa kukaa na hali unayoitaka. Hali ya kuwa na Mungu ndiyo hali tunayoitaka sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo iambie mwenyewe hiyo hali itoke kwenye maisha yako, chochote kile. Ninakwambia hivi, Yesu akianza kufanya kazi, kama atafanya kazi kwa kuamini kwamba yeye alifanyika maskini ili kwa umaskini wake wewe uwe tajiri, utaanza kuona mtiririko wa nguvu za Mungu za kukutajirisha, utaanza kuona akili ya kukuletea utajiri, utaanza kuona maarifa. Kama Yesu alipigwa kwa ajili yako na wewe ukaweka moyoni mwako hilo neno na Kristo Yesu kwenye moyo wako, utaanza kumwona Yesu anakuokoa kabisa na magonjwa yote, na utaanza kuona hali mpya kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Yesu amesema wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hayo yote, mambo ya magonjwa ni mambo ya kale, mambo ya maskini ni mambo ya kale, mambo ya kupungukiwa ni mambo ya kale, mambo mabaya ni mambo ya kale. Hayo ndiyo mambo yaliyopita. Mambo ya maneno ya watu ni mambo ya kale, yamepita. Sasa hivi ni wakati wa neno la Mungu kufanya kazi. Iambie hiyo hali iondoke. Hali yoyote ya kale, sema toka ndani yangu. Hali yoyote ya kale, toka ndani yangu. Iambie hiyo hali itoke ndani yako. Hali ya magonjwa, toka ndani yangu. Hali ya chuki, hali ya kukasirika kasirika, hali ya kususa. Sasa ambia yote hayo mwenyewe sasa kwamba toka ndani yangu, maana unaijua mwenyewe. Anza, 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 anza. Ondoa kabisa hukumu ndani ya moyo wako. Tunataka imani tu ikae ndani ya kwa moyo, mtu huamini akapata haki. Chochote ambacho sio haki, toa ndani ya moyo wako. Maanisha, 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 maanisha. Ondoa, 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 ondoa. Yaani ukichoka hali fulani, yaani uombe kama mtu aliyechoka na hali fulani, halafu anapambana nayo na kuifukuza. Hakuna urafiki katika yale Mungu asiyoyataka. Yes. Hali yoyote ambayo imekutesa kwa miaka, toka ndani yako. Muondoeni mtoto huyo, shika mtoto huyo. Toka! Wewe mzimu. Yesu ni mkuu kuliko wewe. Sasa unaondoka. Umekuja kwa jina la magonjwa. Huyu mama sio mgonjwa tena. Haya, ondoka. Tetemeko la Mungu limekushikilia. Yes. Njoo dada. Kwenye tumbo lake, shika tumbo. Matatizo yote yako kwenye tumbo. Yes. Kila ambacho wamekulisha, wachawi wamekulisha vitu vibaya, kufumba na kufumbua. Sasa hivi kwa jina la Yesu ninaviteketeza vyote kwenye tumbo lako, kwenye damu yako naviteketeza kwa jina la Yesu. Toka! Hauna mamlaka tena kwenye mwili huu. Kwa jina la Yesu nakutangazia uzima. Kwa jina la Yesu. Toka! Hauna mamlaka tena. Kuanzia leo. Kizunguzungu. Wanaona hali mbaya ndio maisha yao, wakati ni jiwe la kupandia kwenda mbele. Waje hapa. Wanaogopa hata kufanya biashara, mtu anaogopa kwamba nikifilisika watanionaje? Hebu sogeni hapa. Nataka roho ya uoga, roho ya uoga, waoga wote, walokole waoga wote Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo nini? Moto. Utauona moto hapa duniani kwa sababu ya uoga wako, na kule mbinguni utauona moto sababu unaogopa. Inua mikono yako juu, sema roho ya woga toka ndani yangu leo, ninakukataa. Roho ya woga toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Napokea roho ya upendo, napokea roho ya nguvu, roho ya kiasi. Chochote ninachotaka kukifanya lazima nikakifanye sasa. Ile biashara ninayoweza kuianza sasa nakwenda kuianza kwa jina la Yesu. Hakuna wa kuniogopesha. Shetani na roho yako ya woga, toka ndani yangu. Yesu Kristo amenipa roho ya upendo. Yesu Kristo amenipa roho ya nguvu. Nina nguvu ya kufanya biashara na nikatajirika. Nina nguvu ya kufanya kazi mpaka nikawa tajiri. Nina nguvu ya kushinda matatizo mpaka nikayaona mema. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Niokoe na woga, niokoe na hofu kwa jina la Yesu. Anza sasa kuiambia hofu, toka ndani yangu. Iambie itoke, iambie itoke, iambie itoke. Ni roho kamili hiyo. Roho ya hofu ni roho ya shetani. Yes. Iambie itoke, iambie itoke, iambie itoke. Yesu alidharau aibu. Hofu inakusababisha uone aibu kufanya mambo yako, kufanya maisha yako. Yes. Haya, baada ya hapo nakwenda kukuombea sasa. Kwa jina la Yesu, roho ya hofu toka kwa mama huyu. Natangaza roho ya nguvu, roho ya nguvu kushinda matatizo yote yaliyoko kwenye maisha yake. Natangaza roho ya upendo, kupenda yale Mungu nayoyapenda katika jina la Yesu Kristo. Naondoa roho ya hofu ndani yako. Na iamuru hiyo roho ya hofu toka ndani yako. Naita roho ya upendo, naita roho ya nguvu ikafanye kazi pamoja na wewe kutimiza yale Mungu aliyoyakusudia. Na iamuru hiyo roho ya hofu. Yes. Hofu, mashaka, toka ndani yako. Hofu, mashaka, toka ndani yako. Na kuamuru uondoke. Naita roho ya upendo, naita roho ya nguvu ishuke ndani yako. Yes. Roho ya kuogopa, kuogopa matatizo, kuogopa shida badala ya kukabiliana nazo, toka ndani yako. Haya, ninakuondoa. Spirit of fear, out in the name of Jesus. Ninaamuru roho ya nguvu, roho ya upendo, ya kupenda uumbaji wa Mungu iwe ndani yako. Roho ya woga, roho ya hofu, kukabili magumu, toka na kuamuru uondoke. Naita roho ya nguvu, roho ya upendo iwe juu yako. Yes. Hiyo roho ya hofu, roho ya uoga iliyotumwa na shetani kuangamiza maisha yako, leo hii kwa jina la Yesu ninaiamuru iondoke. Toka! Toka! Spirit of fear, out in the name of Jesus. I command you out. Haya, unaondoka, unaondoka, unaondoka Unaondoka. Rudisheni hapa. Hana pa kwenda, hana pa kwenda. Out in the name of Jesus. Toka nje. Roho ya hofu iliyokamata maisha yako na kukukalisha kwenye hali mbaya, leo hii kwa jina la Yesu naiondoa ndani yako. Yes. Naiondoa ndani yako. Naiondoa ndani yako. Yesu ni moto ulao. Umekanyaga moto. Umekanyaga moto. Yesu ni moto uteketezao. Hata kama imetoka kwenye ukoo, sio roho ya Mungu hiyo, ni roho ya shetani. Haya, ninaiamuru toka na kufukuza leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, toka ndani yake, toka ndani yake. Haya, moto kwenye kichwa, moto kwenye kifua, moto kwenye mikono, moto kila mahali, moto, moto wa Mungu kila mahali, moto. Haya, unaungua kwenye miguu, moto unaungua, unaungua. Haya, nakurushia kamba ya Roho Mtakatifu. Haya, jinyonge mwenyewe, jinyonge, jinyonge pamoja na hao waliokutuma. Ninawanyonga sasa wote kwa jina la Yesu Kristo, na wanyonga wote. Naomba mama mmoja aje ashike tumbo lake huyu dada. Shika tumbo lake, shika tumbo lake. Yote yote yanayoleta shida na dhiki kwenye maisha yako, mizimu, mauti, toka, toka mauti. Yes, ni wewe mauti, toka mauti. Umekuja kuua maisha yako, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti. Umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natangaza roho ya nguvu, natangaza roho ya uzima, natangaza roho ya kufanikiwa, roho ya laana ninaiua kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hauna mamlaka tena mbele ya roho ya nguvu, mbele ya roho ya Mungu hauna mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Kafie kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus for your glorious power. Katika jina la Yesu ninaiamuru roho ya hofu toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia roho ya upendo na roho ya nguvu iwe juu yako. Ninaiamuru roho ya hofu toka ndani. Spirit of fear out in the name of Jesus. Hiyo ndio iliyokuja kuua maisha yako. Toka nje. Toka nje. Umekanyaga moto. Umekanyaga moto. Umekanyaga moto. Out in the name of Jesus. Haya, jinyonge, jinyonge mwenyewe, jinyonge mwenyewe. Hauna pa kukimbilia. Umekamatwa na kamba ya roho ya Mungu. Haya, jinyonge mwenyewe. Jinyonge mpaka ufe. Haya, roho za majoka toka nje. Toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Mauti, mizimu, out in the name of Jesus. Maroho yote ya kichawi toka nje. Toka nje. Umelalia moto. Umelalia moto. Umelalia moto. Umelalia moto. Umelalia moto. Umelala kwenye moto.
Achia maisha yako. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungulia mlango wa kutoka huko alikokuweka. Nafungua mlango wa kutoka huko kwenye tumbo la majoka. Haya, nakanyaga majoka yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu ni moto uteketezao. Yesu ni moto ulao. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wako umefika, na mwisho wako ni hapo. Simama juu. Nani ambaye hajaombewa? Kwa jina la Yesu na kuamuru wewe roho ya hofu, toka ndani yako kwa jina la Yesu, na kutupa kuzimu. Roho ya hofu inayoondoa ujasiri wa kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, hiyo roho ninaiondoa ndani yako kwa jina la Yesu. Haya, anza kwenda kuzimu, anza kwenda kuzimu, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Wewe ni roho ya dunia na kurudisha duniani kwa jina la Yesu. Mwache dada huyu akae kwa Yesu, na kazi zako kuanzia sasa zimekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza roho ya nguvu, roho ya upendo na kiasi iwe juu yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaiondoa hiyo roho ya hofu, roho ya uoga kwa jina la Yesu. Yes. Naachilia roho ya nguvu na roho ya upendo na kiasi ikatawale maisha yako katika jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya hofu, toka kwa dada huyu, toka nje. Bwana akupe roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya kiasi kawe juu yako katika jina la Yesu. Yes. Wewe mzimu, wewe mzimu, na kuamuru uachie maisha yake.
Hapa zinamaanisha betri inaenda.
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu uliyekuja kwa jina la kuua maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Tangaza roho ya nguvu na roho ya upendo na roho ya kiasi iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ninaiondoa roho ya hofu, roho ya mashaka juu ya Mungu ninaiondoa. Natangaza roho ya nguvu, roho ya upendo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya kuogopa kukabili mambo naiondoa ndani yako kwa jina la Yesu. Natangaza roho ya nguvu, roho ya upendo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya kuogopa, roho ya kuogopa na iamuru iondoke. Tangaza roho ya nguvu na roho ya upendo iwe juu yako katika jina la Yesu. Naondoa roho ya kuogopa, hiyo hofu ninaiondoa juu yako. Hakuna kitu cha kuogopa tena. Roho iliyokuwa ndani ya Daudi ikawe ndani yako. Kuogopa kote na kuondoa ndani yako. Natangaza roho ya nguvu, roho ya upendo iwe juu yako. Roho ya kuogopa na iamuru iondoke, ishindwe, itetemeshwe na itupwe nje kwa jina la Yesu. Natangaza roho ya nguvu, roho ya upendo na kiasi ikawe juu yako katika jina la Yesu. Amen. Tunataka kushinda ulimwengu kwa sababu Kristo alishinda nini? Ulimwengu. Na akasema huku ndiko kushinda kushindako nini? Ulimwengu. Aliyezaliwa na Mungu huushinda nini? Ulimwengu. Ulimwengu sikushinde, ushinde. Tumezaliwa mara ya pili ili tushinde ulimwengu, tushinde matatizo yaliyoko kwetu na yaliyoko kwa watu, tuhakikishe kwamba tunayashinda. Wewe ambaye umeokoka, naomba uweke kitu ndani ya moyo wako kwamba hakuna kitu cha kukushinda. Weka kitu alichoweka mtumishi wa Mungu Paulo akasema kwa ujasiri, ninayaweza yote. Sema nayaweza yote, hakuna cha kuniweza, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo aliishi na ufunuo huo. Kuna kitu kilimweza Paulo? Yeye alikuwa nani? Alikuwa binadamu kama wewe. Hakuna kitu kilichomweza Paulo. Hakuna mila iliyomweza Paulo. Hakuna umasikini uliomweza Paulo. Hakuna mazingira yaliyomweza Paulo. Hakuna wafalme waliomweza Paulo. Aliwaweza wote kwa sababu aliweka neno kwa moyo, akaamini, akapata haki. Na umasikini haukumweza, matatizo hayakumweza. Na aliposhinda akawa msaada katika kanisa la Kristo kwa majira yako. Kwa na wewe mtumishi wa Mungu, naomba uweke kwenye moyo wako, hakuna kitu cha kukushinda hapa duniani, kwa sababu una Yesu aliyeshinda mauti na kuzimu. Kwa hiyo kuzimu haikuwezi, mauti haikuwezi. Ni wakati wa kutoka, na ili tutoke lazima tuanze kwa kuamini. Utakapofikia hatua ya kuona hali inayokuchukiza, hali inayokuletea shida, kuichoka kabisa na kusema sasa basi, hiyo hali utapambana nayo mpaka itaondoka. Na ndiyo Injili inavyosema. Injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Unatuweka juu, unatupandisha juu. Kila kitu tukikutana nacho kinakuwa chini, sisi tunakuwa juu, tunakikalia. Na ndio maana tumeambiwa tuna mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za nani? Za shetani, wala hakipo cha kutudhuru. Ukisikuta Biblia inasema hakuna kitu cha kutudhuru kwa sababu tuna Injili, maana yake ni kwamba hakuna kitu cha kutuweza. Ukiwezwa na jambo lolote, wewe sio mwanainjili. Unataka kuwa mwanainjili? Jibu kwa sauti. Unataka kuwa mwanainjili? Weka moyoni mwako kutokuwezwa na kitu chochote. Hicho ndicho kitu chako. Mwanainjili hawezwi, Injili inaweza. Unanielewa vizuri? Hata kama ni dhaifu kama mimi, lakini Injili inaweza. Naishika nini? Injili. Injili inaweza. Bwana asifiwe.